Hii ni K-News habari.
Sisi kama Kyela tunaopokea mradi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lazima na Makwale tuseme kwa uhakika, yule rais wetu mama yetu halali usingizi kwa ajili ya kuwahudumia wana Kyela. Angalia ameleta mradi mpaka huko wa umwagiliaji, sio tukio dogo, tukio kubwa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Dr. Samia safi! Katika utekelezaji wa mradi huu sisi tuwe ni watu wa mbele kuhakikisha kwanza huu mradi unafanikiwa kwa kiwango cha juu, lakini pia tunachapa kazi kweli kweli kuhakikisha kwamba tumkatishi tamaa Mheshimiwa Rais. Tutampa ushirikiano mkandarasi aliyepewa mradi kuhakikisha kwanza anapata ulinzi, lakini ushirikiano wowote atakaohitaji kutoka kwa wananchi hao wa Makwale sisi tupo tayari, si ndio jamani? Kwa hiyo mkandarasi asipate hofu ya aina yoyote. Sisi wana Makwale na wana Kyela tupo tayari kumpa support, lakini tupo tayari kuhakikisha kwamba katika ufanyaji kazi wake hapa katika wilaya ya Kyela anatekeleza majukumu yake kwa amani na kwa ulinzi wa kutosha, si ndio? Hatutagusa vitu vyake na tutahakikisha ulinzi katika vitu vyake mpaka ambapo atatukabidhi skimu yetu.
Nyie ndio walinzi wa huu mradi. Naamini hata mkandarasi kuna baadhi ya vitu ambavyo atashirikiana nyie katika kutekeleza nini huu mradi. Siamini kwamba atatoa mawe Mbeya mjini. Siamini kwamba atatoa mchanga Mbeya mjini. Kuna material ambayo atayapata maeneo haya na kuna vibarua ambao atawajiri kutoka katika eneo hili. Tutamshangaa sana atakapokuwa ametoa kibarua Iringa au ametoa kibarua Dodoma, ametoa kibarua Dar es Salaam. Hapana, hapana. Lazima wananchi wa eneo muhimu waanze kufaidika tangu mradi unapojengwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda niongee mambo machache ya jumla. Mpaka sasa hivi serikali inatekeleza miradi almost 50 katika ile eneo la umwagiliaji yenye thamani ya zaidi ya bilioni 406. Zaidi ya bilioni 406. Lakini katika mwaka wa fedha unaokuja serikali imetenga zaidi ya bilioni 370 katika eneo la umwagiliaji, na kwa wilaya ya Kyela tutakuja kufanya yafuatayo. Tunakuja kufanya usanifu katika skimu inaitwa Tenende. Nimesema vizuri? Eneo la Tenende linakuja kufanyiwa usanifu na kuandaliwa michoro na litaingia kwenye bajeti ya ujenzi ya mwaka 24/25. Tutakuja kufanya usanifu katika mradi unaitwa Mabunga. Nimesema vizuri? Mabunga na yenyewe iko kwenye bajeti ya mwaka huu kwa ajili ya usanifu 23/24, lakini eneo la mwisho linaitwa Kingirikanga. Nimesema vizuri eh? Kingirikanga.
Kazi ya kwanza tutakuwa tuna ujenzi wa banio kwa ajili ya kuchepusha maji kutoka mto Rufilio kuja kwenye mfereji wetu sasa kuelekea mashambani. Lakini kazi ya pili kutakuwa na ujenzi wa kichuja mchanga. Tunafahamu mto Rufilio una mchanga mchanga kidogo, na sisi shambani kule hatutaki mchanga uende. Kwa hiyo tutakuwa na structure fulani ambayo tutaijenga kwa ajili ya kuondoa ule mchanga ambao utakuwa umeingia kwenye mfereji. Kazi ya tatu tutakuwa na uchimbaji wa mfereji na usimikaji wa pipe kwa urefu wa mita 6625, lakini tutakuwa tuna ujenzi wa inspection chamber 77, tutakuwa na ujenzi wa vigawa maji vikubwa kwenye mfereji mkuu vigawa maji viwili, lakini pia tutakuwa na uchimbaji na usakafiaji wa mfereji mkuu kwa zege kwa umbali wa mita 4425, lakini tutakuwa na uchimbaji na usakafiaji kwa zege mifereji ya kati mitano tunaita secondary kanali yenye jumla urefu wa mita 22,275, lakini tutakuwa na ujenzi wa vivusha maji vitatu tunaviita aqueduct, lakini tutakuwa na ujenzi wa vigawa maji vitano kwenye mfereji mkuu, lakini tutakuwa na ujenzi wa vigawa maji 77 katika mifereji ya kati mitano niliyoitaja, lakini pia tutakuwa na uchimbaji wa mifereji sita ya kutolea maji mashambani tunaita drains zenye jumla ya urefu wa mita 16,845. Lakini shughuli ya mwisho, kwa sababu skimu yetu ni ya kisasa, tunakwenda kujenga barabara za shambani ambazo zenye jumla ya urefu wa mita 15,700.
Bila nyinyi mimi siwezi kufanya chochote. Ni mara yangu ya kwanza kufika maeneo haya. Nilikuja kutembelea sehemu ya mradi kama viongozi walivyosema, kuna watu watapitiwa mradi. Naomba ushirikiano.
Huu mradi ni ajira. Kuna watu tutashirikiana nao kutekeleza huu mradi. Kuna vizazi na vizazi vitaukuta huu mradi. Kama naibu mkurugenzi alivyosema, utakapokamilika basi tuutunze ili vizazi na vizazi vije viukute na vyenyewe vinufaike.
Mradi ni bilioni 20.96. Maana yake ni sawasawa na bilioni 21. Hapo ukisogeza tu kidogo 21. 21 oye. Sasa ndugu zangu niwaambieni wana Makwale, hapa nyinyi jiandaeni kulima misimu kuanzia miwili mpaka mitatu. Mtalima mahindi unabandika bandua, leta mpunga bandika bandua, leta nini? Yaani nyinyi ni kulima tu, kulima tu, kulima tu. Hekta 2500 sawa sawa na hekari zaidi ya 6200 karibu na 50. Sasa mtalima mpaka mchanganyikiwe. Mtakula ubwabwa na mtauza nje. Na niwahakikisheni kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, uzalishaji unakwenda kuongezeka. Tukivuna tunapanda tena, tukivuna tunapanda tena. Nani kama Rais Samia Suluhu Hassan? Mungu atupe nini wana Makwale? Atupe gunia tuhangaike nalo au kunguni wakatung'ate? Ndugu zangu wana Makwale, sisi kama viongozi tunajisikia fahari sana. Kwanza mmeonyesha ushirikiano, inaonyesha kwamba mnautaka huu mradi na mnautaka kweli. Sasa kina mama jiandaeni kutupikia ubwabwa, na kina baba jiandaeni kufanya kazi kwa bidii mradi ukamilike. Na vijana wa Mbeya hawatumwi kufanya kazi, wao ndio wanafanya kazi kweli kweli. Mbeya hawana uvivu. Lakini nikuombe mkandarasi, unapokabidhiwa site, kumekuwa na changamoto kubwa sana baadhi ya wakandarasi wanakabidhiwa site leo, haonekani. Sasa unakaa siku zote, sisi tunasubiri mtu aanze kujenga na tayari tumeshakutambulisha hapa, huonekani. Sasa sisi tunahitaji umeshasaini mkataba na umeshaonyeshwa site, kinachofuata ni kuleta vifaa kuanza ujenzi. Katika watu ambao wapambanaji, mtu ambaye anajitoa, ambaye anathubutu kuanza mradi na kuupambania, Raymond Mndolwa kwa kweli apewe maua. Raymond Mndolwa ni mtu fulani hivi ambaye kwa mtu mwingine ukimwangalia utasema jamaa yuko vipi, lakini ni mpambanaji kweli kweli.
Hii ni K-News habari.